Kwa majina naitwa Donald George Mwakamele. Awali ya yote, kabla ya kujiunga na mambo ya kilimo, nilikuwa ni mkufunzi naifundisha kufanya matengenezo ya umeme bila kuzima katika hizi high voltage. Lakini leo nimebadilika na nimekuwa mkulima na nahitaji kuwa mkulima bora zaidi. Sisi ni wadau wa kilimo ambao kwa kweli kutokana na maelekezo ya mama akisaidiwa na Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, kwa kweli tunafarijika sana kwamba kipindi hiki hatutakuja kumwangusha na hatuwezi kumwangusha kabisa, kwa sababu anatupa maelekezo. Maelekezo yale kwa wakulima tunayaelewa vizuri, na tunachokiona sisi ni deni tulilonalo, kwa sababu mikono tunayo, nguvu tunazo, lakini hatutekelezi hivyo vitu, vinakuja kwa wakati ambao unakuwa umechelewa chelewa sana. Kwa mfano tukiangalia kilimo, mama anakuambia kitatuletea tija kubwa, tulime vizuri ili tuweze kuongeza pato la taifa. Lakini ukweli ni kwamba kama tungesimamia kilimo, kilimo kingetakiwa kiukweli kabisa kama zaidi ya 60% tungeweza kuongeza katika zao la amini katika pato la taifa. Sasa tunashindwa kufanya hivyo kwa sababu ya kusuasua, lakini nafikiria kwa huko nyuma ukweli ulipo ni kwamba huko nyuma tuliumizwa. Tuliumizwa sana na hawa watu ambao labda walikuwa ni matapeli, wanachukua pesa benki. Sasa wakulima wamekuwa hatuaminiki kwenye benki. Una nia sasa kwenda kulima, unakwenda benki kwenda kutafuta fedha, lugha yako inakuwa haielewani na wale watendaji wa benki. Wanakunyima mkopo, wanakunyima hiki, basi unarudi tena pale pale ulipokaa. Lakini kwa sasa hivi nafikiria benki zetu za Tanzania zijaribu kutusaidia wakulima tuweze kupiga hatua kubwa kabisa katika kilimo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kuna vitu viwili. Tusipokazana sasa hivi, maana yake ni kwamba tutaanguka kiuchumi moja kwa moja. Hali ni mbaya kwa sababu Urusi na Ukraine wanapigana. Lakini sisi kwetu hayo mapigano yao yangekuwa ni faraja ya kujifanya sisi sasa tufanye kazi kwa bidii na kwa nguvu ya kuzalisha chakula. Bila hivyo maanake ni kwamba tuendelea kuwa maskini mpaka kufa kwetu. Sasa hicho kitu kwa nini kifanyike wakati tuna rais ambaye ameweza kucontrol hili jambo na kuna waziri ambaye anaweza akalicontrol vizuri zaidi akaliendesha, na sisi tukafuata maelekezo yao kwa kulima kwa bidii, wanaanza kutusaidia kuhusu fedha. Wakulima sasa hivi cha msingi ni kuaminiwa. Tuaminiwe na taasisi za fedha. Wale matapeli tapeli kwa kweli wangetupisha pisha kidogo, ama la wizara ingejaribu kuwachukulia hatua kali wanaoiba mbolea, wanaofanya yani wajinga wajinga wote wale ambao wanafanya kazi ambazo si za usahihi katika kilimo, wangechukuliwa hatua kali kama wauzaji madawa kulevya, kwa sababu wanaathiri uchumi, wanatuathiri wakulima. Tunakwenda benki tunakosa mikopo, kisa watu wabaya wameshapita na wameshachafua. Kwa labda hiyo tuyasahau yale yaliyopita, tujaribu kuganga haya mapya ambayo mama anayataka tuyafanye, na ambayo mimi na uhakika kwa 100% yatafanikiwa yote. Na mengineyo ni kwamba labda kama Mungu atatusaidia kama nchi ya Tanzania, tuwe wauzaji wazuri wa hizo nafaka, mazao, tuyaongeze thamani, tuanze kuuza mpaka nje. Milango inafunguka, na kama milango inafunguka basi tuwe tayari hilo soko kuling'ang'ania. Nchi zetu za wenzetu zimeendelea sana. Ukienda huko nchi za China, kilimo ndio kimewafanya wafike hapo walipo. Lakini sisi kwa nini tunasuasua hatujulikani ni kwa sababu gani? Ni Uafrika, ni kutokuelewa ama mimi sijui mpaka sasa hivi. Lakini sisi sasa hivi tuko serious kwamba tutamuunga mkono mama kwa 100%. Tunaacha shughuli zetu zote, tunahakikisha kwamba tunaingia kwenye sekta ya kilimo na kuipa mtazamo mkubwa na mafanikio makubwa kabisa. Tukiangalia kwa mtazamo wangu mimi, kwa kweli mimi namshukuru sana rais, kwa sababu ukiangalia kidogo umri jinsi ulivyokwenda kwenda kidogo, ni kwamba tuliyaona haya mambo wakati Julius Nyerere anakisisitiza hiki kilimo. Hiki kilimo kilikuwa ni kilimo cha ujamaa. Nchi hii ilikuwa inakwenda kwenye mambo ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na hili zoezi la kuwahamasisha wananchi kufanya kilimo kikubwa lilifanywa na Nyerere kwa mara ya kwanza. Halikuweza kufanikiwa vizuri kwa sababu wale ambao walikuwa wametayarishwa walikuwa wanakimbia katika zile kambi. Kuna kambi kama mkisikia Geza Ulole huko, mkisikia kambi la Sonyanga, zile zilikuwa ni kambi maalum za kwamba kama tungeweza kuendelea na kilimo kipindi ambacho Nyerere alikuwa anakihitaji tungekuwa tuko mbali sana, lakini tukafeli, tukashindwa kabisa kabisa. Sasa namshukuru sana mama kwa sababu mama kitu anachokifanya ni kwamba anaturudisha kwenye reli. Yaani nchi ilikuwa haina mwelekeo. Hatujui sisi ni wakulima, hatujui sisi ni wafugaji, hatujui sisi ni kitu gani. Lakini mwelekeo wao unatupa ramani au unatupa dira kwamba vijana fuateni. Na kikubwa zaidi wanatoa training. Wanatoa training kwa vijana, wanawapa mashamba, kitu ambacho kilishindikana Kwa hiyo mama is a hero, yani mama ni shujaa, mama anafuta makosa yote yaliyotokea huko nyuma. Sasa sijui kama nyinyi watu wa sijui huku Tanzania bara, maana sisi ndo tuna eneo kubwa la kilimo, tutaendelea kuwa wabishi wabishi wa kila kitu labda. Lakini sisi wengine ambao tumeshaona yale ya zamani yaliyopita, tunaona na sasa hivi tunasema mama alichokifanya sio cha kawaida. Na Mswahili mwingine kuja kukifanya hiki kitu miaka 100 labda ipite, lakini hakuna mtu anaweza kusisitiza kilimo. Mmeona wenyewe nani amefaulu kwenye kilimo zaidi ya mama. Watu tunaacha kazi zetu nzuri, tunakimbilia kwenye kilimo sababu ya hamasa. Watu waliokuwepo pale wanakuwa ni watu ambao ni wa maana, wanaongea vitu vinaeleweka. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama, usituache, tuendeleze, tusaidie mpaka tufike pale unapofikiria wewe. Sisi tuko tayari kufanya kile utakachotuagiza.